Kuna shahidi yote amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Okay.
Shahidi, panda kizimbani. We ni dini gani?
Mi dini ile ya Jumapili ile tunapiga piga ngoma ile.
Yaani we ni Mkristo, si ndio?
Eh, hiyo hiyo tunakemega mapepo hiyo.
Sawa. Shika hii. Utafata maneno nitakayokuambia. Hapa tuko mahakamani, acha masiara. Nyosha hivi.
Mkono gani?
Kwa kulia. Utataja majina yako nitakaposema maneno haya nao utafata. Sema mimi.
Mimi.
Unataja majina yako matatu. Ukishasema mimi unataja majina yako matatu.
Ah, sawa sawa.
Sema mimi.
Mimi.
Uko mahakamani. Ukisema mimi unataja majina yako kama mimi fulani bin fulani, sawa?
Ah, sawa. Tuanze tena.
Sema mimi.
Elizabeth.
Elizabeth nani? Malizia majina yako matatu.
Sasa mzazi hapa anahusika vipi?
Uko mahakamani dada.
Aya, sasa tuanze.
Sema mimi.
Mimi Elizabeth Joseph.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa haki ya Mungu.
Dada, tuko mahakamani.
Ah.
Tutakuingiza ndani sasa hivi hapa. Tunaanza upya. Sema mimi.
Mimi Elizabeth Joseph.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Nitasema kweli mtupu.
Nitasema ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Aya, ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Karibu.
Ulisema unaitwa nani?
Nishaambia yule mwingine, kwani kila nakuja hapa nauza majina.
Jibu swali, unaitwa nani?
Ah, isiwe kesi. Naitwa Elizabeth Joseph.
Unamfahamu Kabwiga?
Eh, namfahamu.
Unaweza ukaeleza mahakama namna unavyomfahamu Kabwiga?
Eh, naweza.
Ieleze mahakama.
Kabwiga ni mpangaji wetu yani. Ah, pia Kabwiga ni sex partner wangu. Ni mtu ambaye muda mwingi huwa nipo naye. Hivyo yani.
Kwa hiyo nyinyi ni washirika wa kingono au mna mahusiano?
Sijasema sisi ni wapenzi, ila ni mtu ambaye huwa ni nikwambie, yani ni mtu ambaye tunalala naye, nalala kwake siku moja moja usiku. Unajua tena.
Wewe binti wewe. Heshimu mahakama. Unapoulizwa swali, jibu swali.
Ali mkubwa unazingua, acha mambo yako wewe.
Kwa hiyo ina maana yule ni mshirika wako kingono, sio?
Eh, shega tu.
Nimekuuliza swali, ina maana yule una mahusiano naye kingono?
Hivi maza, Kabwiga ni mtu wa naye kwenye mahusiano. Mwangalie sasa hivi muonekano wake. Mtu anashindwa mpaka kulipa bili ya maji na umeme, unaye kwenye mahusiano.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Uliza.
Eliza, binti mrembo mzuri, kipenzi changu, ni kwa nini hujaiambia mahakama vyema kwamba huyu sio kaka yako kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, bali mlikutanishwa na mama yenu, lakini kaka yako amekuwa akikusumbua kwa kutaka kimapenzi, mara pengine hata kutamani kukubaka na ukiingia nyumbani kwenu na kuja kulala kwangu. HP Kabwiga.
Ni mshikaji wangu. Asi mimi na wewe tu mambo ya bro hapa anafuata nini tena mwanangu?
Baba wako kaiambia vyema mahakama kwamba mimi nimekuwa nikikusumbua kwa kukutongoza, na ni kweli niliwahi kukutongoza.
Sasa mambo ya kutongozana tena mahakamani. Kwani uelekesho ulituleta hapa mwanangu? Eh? Au ndo maswali unauliza tena hapa?
Unanijibu Eliza au Unaniuliza maswali.
Au unazingua bwana.
Eliza, uko mahakamani na kuuliza tena, ni kwa nini haujaiambia mahakama ukweli kuhusiana kinachoendelea kati yako na kaka yako wa kufikia ambaye amekuwa kulazimisha mapenzi akitaka kubaka, na wewe ukikimbia nyumbani kwenu kuja kupata tulizo nyumbani kwangu?
Wewe Mungu muongo, si unakuwa unaacha mambo mengine haya ya kuongelea mimi na wewe tu. Sawa, mambo ya kule mtaani mimi na brother, mimi na wewe tena namseka vipi hapa mwanangu? Unazingua.
Kwa maana kwamba, lakini umeiambia vyema mahakama kwamba wewe ni mshirika wangu kingono, kwa maana kwamba unaithibitisha mahakama kwamba kaka yako kaongopa ndani ya mahakama.
Mimi sina maana hiyo. Sasa wewe unapoelekea utafanya mimi mpaka nionekane hivyo. Yaani utafanya mimi sasa nianze kusema maneno ambayo hayapo. Wewe sasa unaleta mambo sio ya kaka sio wa kufikia vinahusiana nini yani? Yaani hapo vinahusiana nini? Wewe usinichanganye bwana.
Swali kipenzi changu kizuri, ni kwa nini hujaniambia vyema mahakama kwamba kaka yako Mrafi mara kadhaa amekuwa akihitaji kubaka na mimi ndo nimekuwa nikusaidia? Kwa nini hujaniambia vyema mahakama? Leo vijana.
Hebu heshimuni mahakama basi.
Wewe.
Safi. Kaa chini. Oh mama. Mheshimiwa mtukufu hakimu, sina swali lingine.
Kabwiga, kutokana na ushahidi uliotolewa hapa mahakamani, mahakama imeshindwa kukutia hatiani, hivyo imekuachia huru. Hivyo basi utakaa ndani mahabusu, kwa sababu utaendelea kuwa mahabusu kwa sababu bado una kesi 996 ambazo na nyingine hazina dhamana.